Na mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo. Mahakama imekataa ombi la kuwazuia polisi kumkamata mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Hata hivyo, amewaonya polisi dhidi ya kumnyanyasa na au hata kumtishia. Wakiwa mbele ya Jaji Chacha Mwita, wakili Ndiang'ui Martha Karua aliambia mahakama kwamba mteja wake alijificha baada ya kuhofia kutekwa nyara. Wakati huo huo, pia Karua amewakashifu polisi kwa kuingia ndani ya nyumba ya mteja wake kinyume na sheria, kupekua na hata kuchukua mali yake ambayo hadi sasa bado haijarejeshwa.
Baada ya chama cha mawakili nchini LSK kujiondoa kwenye kesi iliyowasilishwa mahakamani ya kumtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kufichua alikokuwa Ndiang'ui baada yake kujitokeza na kujiwasilisha mahakamani akidai kuwa alikuwa mafichoni kwa hofu ya usalama wake. Mahakama sasa imeamuru kesi hiyo kufungwa kuashiria mwisho wake.
Fortunately, the second petitioner presented himself before this court alive, and it is important that this matter ends here.
Mbele ya mahakama, LSK ilithibitisha kujiondoa.
The instructions I have as at this morning is that we formally withdraw the petition and we marked the file as closed.
Hata hivyo, Jaji Chacha Mwita amekataa ombi la kuwazuia polisi kumkamata Ndiang'ui, lakini akawaonya polisi dhidi ya kumnyanyasa au kumtishia.
The police have therefore no reason or authority to frustrate or torture anyone, including the second petitioner, and should be reminded of the constitutional command that they have to act to the highest standards of human rights.
Mawakili wa Ndiang'ui wakiongozwa na Martha Karua walitaka mahakama kuzuia polisi kumkamata na kuregesha mali yake waliotoa ndani ya nyumba yake kinyume cha sheria. Wameelezea kwamba mteja wao bado ana hofu.
So we are urging, as the court terminates this case, police be ordered to return those gadgets and to desist from harassing the petitioner, the second petitioner. Being a law-abiding citizen, anytime they require him, he will be available.
Ndiang'ui Kinyagia ambaye hapo awali aliripotiwa kutoweka hakutekwa nyara, bali alikuwa amejificha kwa kuhofia kutishiwa maisha. Kupitia kwa wakili wake Martha Karua, Kinyagia aliambia mahakama Jumanne kwamba uamuzi wake wa kusalia bila mawasiliano ulitokana na kuhofia maisha yake. Alielezea kutokana na visa vya utekaji nyara vya hapo awali, waathiriwa wengi walipatikana wakiwa wameaga dunia. Catherine Imuragate, KTN, Nairobi.
Naam, usiku huu maswali yanaibuka kuhusiana na ubalozi wa ukifalme ya Thailand hapa.